Jumatatu hadhimu ya tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2025, idhihiri kwako idhihiri kwangu, na kusalimu kwa salamu za kishindo kutokea Posta jijini Dar es Salaam, ikiwa imepita miaka 4 tangu alipotutoka hayati John Pombe Magufuli. Ilikuwa ni siku kama ya leo, tarehe kama ya leo mwaka 2021, taifa likiwa na simanzi nzito, ila leo tunayasherehekea maisha yake kwa kumbukizi ya kile ambacho alikifanya kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini zikufikie taarifa kuwa jana kuna moja ya mahojiano yaliyofanyika na yalikuwa yakimhusisha rais wa shirikisho la mpira Tanzania, ndugu Wallace Karia, na kwenye hayo yamesikika kwamba timu ambayo imefaidika zaidi na uongozi wake ni Young Africans, huku akidai kuwa hao wanaotaka bodi ya ligi isimamishwe, wao uongozi wao upo sawa. Nipo na Mikoi Kisugu kupiga naye stori mbili tatu katika yale ambayo yeye pia ameyafuatilia na kuyashuhudia pia. Hali yako iko vipi kaka Mikoi?
Hali iko njema sana. Lakini hali iko njema sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hakika lazima niseme katika siku ambayo nimeamka na faraja sana, leo nimeamka na faraja.
Naam.
Lakini moja ambalo lisababisha mimi niamke na faraja kwa namna ambavyo kama ulivyozungumza hapo awali, kusikia nizungumzie sijui neno hotuba au mahojiano ya mmoja wa wajumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la soka barani Afrika, mmoja ya rais wa shirikisho la chama cha Afrika Mashariki na Kati kwa maana CECAFA.
Okay, CAF. CECAFA.
Lakini pia nilivyosikiliza mahojiano ya rais wa shirikisho la soka Tanzania kwa maana ya TFF Mheshimiwa Wallace Karia, leo limeniamsha nikiwa na morali sana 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 zaidi ya sana.
Limekupa nguvu?
Lakini imenipa nguvu kwa sababu kuna muda mwingine kuna mambo haya yanatokea, watu tukiwaambia wanakuwa namna ambavyo tunavyozungumza wataki kutusikia, lakini mwisho wa siku kwa namna ambavyo yalivyokuja kutokea ndio wanakuja kuamini kwamba kile ambacho nyuma tulichokwenda kuzungumza kinakuwa sawa sawa. Lakini nimwambie tu au niwaambie tu wa Tanzania, misemo imekuja hii si kwa sababu misemo hii watu wameamua kuitengeneza tuiache kama ilivyo, lakini misemo imekuja kwa maana ya kukaa kutukumbusha sisi kinachoendelea na kilichopo. Waswahili siku zote wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo wakuwa
Lakini yawezekana dhamira aliyekulea sio ovu, ila mapokezi ya wewe ambaye uniyolelewa unapokea kwa maovu.
wamefaidika. Mnatafsiri vipi kauli? Okay.
Hata mimi nilikuwa najua katika miaka mitatu hii moja katika timu ambazo zimefaidika na shirikisho la mpira barani, nani, shirikisho la mpira Tanzania, moja ya vilabu vilivyofaidika na bodi ya ligi basi ni Dar es Salaam Young Africans.
Tanzania. Eti
Ukiachia mambo mengine, leo unapozungumzia Yanga ndio bingwa mara tatu wa NBC.
mara tatu ndio sahihi.
Unapokwenda kuzungumzia Yanga bingwa aidha mara tatu au mara mbili Azam Federation Cup ambayo sasa hivi inaitwa CRDB Federation Cup.
Cup.
Unapokwenda kuzungumzia Yanga ndio imemtoa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Afrika. Hersi Said.
Unapokwenda kuzungumzia Yanga imekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Mimi naamini 80% nguvu za chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF zilikuwepo.
Kiongozi wa ngazi ya mwisho wa shirikisho la mpira Tanzania, mjumbe kamati ya tendaji ya CAF, anapotoa kauli kama hiyo inafikirisha kwa mawanda mapana.
Mtendaji,
Wamebebwa kwenye nini hasa? Swali linakuja hapo na watu tunakuwa tuna maswali ambayo yanakosea majibu. Mikoi, umesema kuna vitu ambavyo ulikuwa unavijua, pengine unaelewa kuna maeneo ambayo umeona dhahiri shaili kwamba Yanga ikibebwa.
nimesema hapa Tanzania ukienda kwenye takwimu sasa hivi sasa za football kwa bara la Afrika, kubali kataa kwamba Simba wako juu zaidi Dar es Salaam Young Africans. Huo ndio ukweli. Lakini leo inapokuja vilabu hivi au nchi hii itoe kiongozi ambaye atakwenda kusimamia vilabu kwenye bara la Afrika, kimsingi kama demokrasia itakiwa tukae vilabu hivi, chama kitafute namna kwamba sisi tunakaa vipi kukubaliana katika vilabu viwili hivi au vilabu vyetu vya Tanzania vitoe mtu mmoja kwenda kutuwakilisha katika mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Lakini kilichokwenda ni maamuzi.
Kwamba jina lilipitishwa moja kwa moja au nini unachodhamiria kukisema?
Ndio maamuzi nimesema. Lakini kwa sababu sisi tunajua watu wa Simba ni watu wa mpira, hatukutaka kuonyesha vidole shirikisho. Kwa sababu tumejua ukiona Alhamisi jua Ijumaa.
Liaja.
Hapa peke yake na kuonyesha namna ambavyo shirikisho la mpira wa miguu ilivyokwenda kuhelp Yanga.
Kwenye kupata hiyo nafasi sasa
Sio jambo dogo na sio nafasi ndogo kuwa na mwenyekiti wa vilabu katika bara la Afrika.
na ikawaumiza.
Lakini leo tujaribu kuangalia yako mambo mengine ambayo tupaswi kuyasema kwa sababu tumeulizwa, lazima tuyaseme. Wanasimba tunaendelea kupiga kelele kuona kuna mtu ana interest katika ligi yetu, anadhamini vilabu zaidi ya.
Inawaumiza hiyo.
Ukisoma kwenye kanuni haipo. Kama kanuni haipo, unamruhusu vipi mtu awepo?
Tafsiri ya kubebwa inaingia hapo. Kumbe ina majibu yake namnayo pia.
Sisi kama mashabiki wa Simba tunampongeza sana Rais wa TFF Wallace Karia.
Wallace Karia.
Moja, kwa kuteuliwa kwake kwa mmoja wa wajumbe wa shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF. Tunachokiamini sisi kama Simba, kwa hii nafasi ambayo Karia tayari anayo, mimi naamini Tanzania soka letu litazidi kwenda juu zaidi.
Kwenda juu.
Jafet, kuna ukweli lazima tuongee. Soka letu limesogea juu zaidi sasa hivi. Lakini haya yote yanakuja kwa sababu ya jitihada ambazo zilizopo kwenye kluu nzima ya nchi kuhakikisha kwamba soka letu linafanyaje? Linasogea.
Linasonga mbele.
Leo nenda kaguse serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo wanavyoweka nguvu kubwa katika michezo. Nenda kaiangalie Wizara ya Michezo
Na inapambania sasa hivi mchezo wa
wanavyopambana ili kuhakikisha kwamba michezo inafanyaje? Inasonga mbele.
inasonga
Nenda kaangalie Baraza la Michezo BMT.
BMT.
Nenda kaangalie Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa namna ambavyo linavyosimama kwenye michezo. Nenda kaangalie bodi ya ligi kwa namna ambavyo wanavyopambana kwenye ligi yetu. Leo hii Jafet, haiwezekani watu sita tu wakae wapambane kuhakikisha jitihada zote zinazofanywa.
Sasa ndo walitaka watu wajiuzuru, Mzee Mguto, Almas Kasongo, lakini kauli ya Wallace Karia inasema wajiangalie wao kwanza. Wapo sawa uongozi wao?
Kabla ya kauli, Wallace Karia kakoti kwenye Biblia.
Ana maana gani? Ana maana gani kusema
Unajua kuna mambo mengine anaongea rais si kana kwamba ya kwake, anakoti kwenye vifungu vya Biblia pale ambapo aliposema kwa mujibu wa Injili, kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio anza.
Na boliti iliyopo kwenye jicho lako. Okay. Alikusudia nini?
Wako sawa sawa wanaoambia wenzao wajiuzuru. Leo hii Dar es Salaam Young Africans ilikuja timu kutoka Spain La Liga. Dar es Salaam Young Africans wametumia mabilioni ya pesa. Kilichofanyika watu wa mpira tunakijua, wako tayari tuseme wajiuzuru wao.
Kilifanyika nini kaka? Si walikuja kupata
Nimemaliza na swali hapa. Nimemaliza na swali Jafet. Nimesema wako tayari tuseme ili wajiuzuru. Wao ndio ndio wajibu, tuko tayari si tuseme.
Walifanya nini sasa? Tusaidie. Kama wewe unayajua walioyafanya.
Leo acha La Liga zaidi ya bilioni mabilioni ya pesa yametumika. Wanaambiwa kuna mabadiliko ya mchakato wa uendeshaji wa klabu yao nyuma mwiko. Leo hata robo ya mchakato hujafanyaje? Nani amewaonyesha vidole kwamba wao wajiuzuru?
Kubebwa.
Leo tunajua kwa nini Yanga ametolewa klabu bingwa barani Afrika.
Kwa nini?
Wanatafuta goli moja. Dar es Salaam Young Africans nyuma mwiko wende nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Wanatafuta goli moja wachukue 2 bilioni point 2.
Ikawaje sasa?
Wanakosa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nani alitakiwa kwanza ajiuzuru? Waanze wao. Mimi mtani wao lazima niwasemee.
Unaanza vizuri alafu mwisho kama unaishia njiani. Nikajua kwenye hilo kuna sababu, kumbe tena inatakiwa jiuzuru.
Hivyo akili tu ya kawaida, kabla sijazungumza kile ambacho kilichofanyika, akili tu ya kawaida, unakaaje madarakani?
Unatakiwa utoke.
Umeshindwa.
Azma yao ilikuwa ni kufika robo finali.
Umeshindwa.
Kwani kulikuwa kuna makubaliano asipofika jiuzuru?
Niwaambie watu wa mpira, shirikisho limetuheshimisha sana kwenye football yetu. Leo utawala huu wa Mheshimiwa Karia, watu wengi wanaangalia kwenye mpira, lakini pia Jafet niwaambie, umejikita sana katika uwekezaji wa football katika Tanzania. Moja jambo ambalo Tanzania ilikuwa inatusumbua miaka nenda miaka rudi, ambalo shirikisho hili limeweza kufanikiwa namna ya uwekezaji nje ya nini.
Mpira.
Leo tuna vituo bora viwili vya kulelea vipaji kwenye nchi hii.
Nazungumzia Tanga.
Tuna kituo Tanga Mnyanjani na tuna kituo Kigamboni.
Kigamboni.
Ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na shirikisho la mpira katika bara la Afrika.
Kisugu. Wallace Karia amezungumza yeye ni Coastal Union. Lakini minong'ono ipo ya yeye kuwa Simba Sports. Inatoka wapi? Ni ninyi wana Simba mnafahamu kwamba ni mwana Simba mwenzenu?
Kwenye wengi kuna mengi, lakini leo ukitaka kujua kweli Mheshimiwa Karia ni Coastal Union, nenda katafuta rekodi ya Coastal Union imeanzishwa lini. Nenda katafuta umri wa Mheshimiwa Karia, amezaliwa lini. Leo hii vijana tu hawa ndio wanabadilika, lakini misingi ya 80% miaka ya nyuma pa ya 82, 83 mpaka miaka 90, asilimia kubwa watu wa mikoa walikuwa wanapenda timu zao kuliko Simba na Yanga. Na ndio maana ukija kwenye rekodi sahihi mpaka 87, 88, asilimia 99.9 mikoa yote ya Tanzania kulikuwa na timu ambazo zilikuwa zinashiriki kwenye ligi daraja ya kwanza. Hiki ambako kiko Simba na Yanga katika mkoa wa Dar es Salaam ndio kilikuwa Tanga Coastal Union, maana wana Kimwanumanu na
Wana Mangush.
wana Mangushi. Kulikuwa na dabi kule ya kwao, dabi ambayo kulikuwa na watu wanavutiwa kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga kwenda kuiangalia.
Kushuhudia mchezo. Okay.
Kwa hiyo ana haki ya kwa Coastal Union ya Tanga, kwa sababu historia ya Coast na historia ya Karia zinaendana.
Kwa hiyo hii ya Simba ni inakujaje hii ya Simba sasa?
Sasa hilo mimi nafikiri waniosema ndio wanaweza kuwa na majibu mazuri ya kujibia. Lakini lazima niseme moja ya klabu ambazo zilifaidika sana na uongozi wa Mheshimiwa Karia ni Dar es Salaam Young Africans.
Ukiambiwa uorodheshe mambo matatu ambayo wamenufaika nayo katika uongozi wa Wallace Karia kwa haraka haraka ni yapi?
Moja, kutoa wenyekiti
Bara la Afrika
kubwa sana hilo.
likakuuma.
Lakini pili, ya kupewa fedha ndani ya timu yao
Sasa hiyo fedha.
anayedhamini kudhamini zaidi ya vilabu 6 kwenye ligi. Lakini cha tatu, confidential, acha nisiseme.
Achana na confidential. Kama rais amekubali kusema kwamba
Atasema mwenyewe. Hilo atamaliza mwenyewe.
watu wanabebwa, sasa kwa nini wewe uogope kusema?
Atasema mwenyewe.
Uongozi umewabeba.
Jafeti
Umewabeba kaka.
bingwa wa nchi mara tatu mfululizo ndio klabu inaongoza kupita katika njia sio sahihi kwenye viwanja Tanzania.
Na wana wachezaji wazuri tu.
Bingwa mara tatu mfululizo kwenye nchi hii ndio timu inayoongoza kupita kwenye mageti sio kwenye mpira wetu. Chama kioni
Kipo na huwa kinachukua hatua.
Lakini bado wanavunja, si ndio hivyo?
Na wamedhihirisha juzi tu hapa. Mechi haipo, wakapita geti tofauti. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo.
Nimuombe sana mzee wangu Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi. Nimuombe sana kakaangu Kasongo. Ukishakubali kuwa kiongozi, kubali unaowaongoza ni watu tofauti katika tafakuri na miono yao. Wako watu wenye akili timamu wapo, wako na machizi wapo. Hakuna namna ya kuwatupia aliyakuwa wewe tayari umeshakubali kuwa kiongozi.
Sasa Kisugu, wewe ukitafakari kubebwa kwao na aina ya uwekezaji waliofanya, alafu hiyo kubebwa kukaondoka, ukawekwa ushindani wa Simba na Yanga, unaiona katika hali gani?
Mi kwanza ninachokiangalia zaidi kuona namna ambavyo yale maneno mheshimiwa aliyezungumza. Lakini mimi naamini katika hali hii ambayo inatokea kwenye ligi yetu na maneno ambayo yale yanayozungumzwa, ukivuta taswira sahihi ndio utajua kwa nini Simba kwenye soka katika bara la Afrika tunatamba kuliko Tanzania.
Kumbe mnakutana na ushindani
Namkumbuka sana Saidi katika swali lako. Anaitwa Saidi yule. Anaitwa Saidi, anaitwa nani yule?
Seifu au yupi?
Yule kocha wa Yanga mzungu aliotoka Rufiji tu kutoka wapi?
Ramovic.
Anaitwa Ramovic. Alisema ligi haina, alijifichia sehemu, lakini ukweli kwamba lazima niseme nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Karia, lakini waombe sana Watanzania tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Karia kwa kazi nzuri ambayo anaifanya katika football yetu ya Tanzania. Mimi naamini siku zote mwenye macho haambiwi tazama.
Sema kaka, sikukuona bwana. Sema kwa kumalizia tu, japo sio kwa umuhimu.
Wapi?
Huu mwezi mtukufu leo tupo chungu cha ngapi leo?
16 kwa 17.
Na 6 kwa 17. Siku zinataradadi kaka.
Ni kweli, alhamdulillah rabbil alamin. Siku zinataraddad na siku za mwezi mtukufu sio nyingi.
Na 30 tu kwa 29 ni chache.
Sio nyingi, sio nyingi.
Somo yako inatakiwa itimie kadiri ya maandiko vile yanavyotaka.
Yes, Allah anasema kufunga tu si kwa kusimama kunywa maji na kula, lakini pia hata kuzilinda ndimi zenu ifunga wewe.
Simba hawafutulishi kaka.
Na?
Simba hawafutulishi.
Sijajua kwa kweli kama wanafuturisha au wafuturishe, sijajua.
Maana majirani zako wale kaka, sikukuona kienda walau kupata chochote kitu.
Wapi tena cha? Wapi?
Mwaliko ule kaka ukupata.
Sikupata mwaliko.
Ukupata.
Sikupata mwaliko.
Kweli?
Waliopata mwaliko nafikiri umeona, mimi sikupata mwaliko.
Alex Ngai kaka kukumbuka.
Kanisao.
Kakusahau?
Kakangu Alex Ngai, ndugu yangu Swebangu Alex amenisahau. Rafiki yangu Arafat Saidi, rafiki yangu sana yule bwana.
Wamekutupa wote. Au walijua hutoenda.
Amenisahau ndugu yangu Engineer Hersi. Wamealika watu ambao walikuwa wanastahili kualikwa.
Eti
Wamewapa kadi watu ambao wanastahili kupewa kadi.
kadi.
Na ndio maana wakaenda kule.
Lakini Simba mmewakilishwa vyema.
Tukuteua mwakilishi sisi kwa sababu mwaliko kama klabu naamini kwamba haukuwepo. Na tukuteua mwakilishi. Kila mtu atakuwa amekwenda kwa ajili yake.
Lakini Kisugu, wewe ukisimama sehemu watu si wanajua kabisa ile nembo ya Simba kwa upande wa mashabiki.
Ahmed akisimama ndo Simba inajulikana, ni nembo ile ya Simba imesimama.
Nembo ya mashabiki sisi tunazungumza.
Jafet, wewe ulikwenda kupiga ngoma ile? Sababu nasikia kuna mtu aliambiwa ongeza kuku katuseme vizuri.
Sasa si katika kujenga, rais aliwaambia bana, nyie kwenye kunyosha nyosheni, yani msiogope. Nyosha nyosheni, hata kama ni kumsema rais nyie msemeni.
Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala, naamini ukirudi katika Surat al-Baqara, Mwenyezi Mungu amezungumza tafsiri halisi ya kufuturisha ni nini kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikubwa ni kushukuru sana Jafet, karibu sana ofisini. Mungu aendelee kukujalia maisha marefu. Asante sana, nashukuru.
Sawa, Simba imeshindwa. Hata wewe kaka, walau watu 10 pale nyumbani tukaja kupata chakula.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Tumalize hilo Kisugu, mbona limekuwa zito.
Nimesema sijapata mwaliko.
Achana na mwaliko. Nakwambia sasa Simba hawajatoa kama taarifa watafutulisha.
Muda bado, muda bado.
Tunaweza tukafuturisha.
Naweza kufuturisha, alhamdulillah. Kikubwa tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu, naamini muda bado. Lakini pia ziko taarifa ambazo zinakuja muda si mrefu, yawezekana mdau mmoja wa Simba akajitolewa kuwafuturisha watu.
Oh, jambo la heri.
Sio kuwaita watu kula.
Jambo la heri.
Kuna kuwaita watu kula na kuna kuwaita watu kuwafuturisha.
Kwa kuna watu waliitwa kula.
Kuna muda mwingine unaweza mimi hata nikakuta nyumbani kwangu ukaja kula, sio kufuturu.
Kwa kula ni kwa wale ambao hawajafunga. Kufuturu ni kwa wale waliofunga.
Hata wale ambao waliyefunga yawezekana neno la kufuturu sahihi likaondoka likaingia kwenye kula. Nategemea na matumizi yako kwa namna ambavyo utakavyotumia. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.